Petro, waraka wa kwanza wa Petro ule mlango, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5, waraka wa Petro mlango wa 5, na tusome mstari mmoja ule mstari wa 5. Petro wa kwanza 5:5. Aliyefika unaweza ukasoma.
Vivyo hivyo, ninyi vijana, watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Sasa nataka kuzungumza katika pointi chache ambazo nataka nizizungumze kabla hatujaingia kwenye kitu kingine, ni umuhimu wa vijana kuweza kutii. Bwana Yesu asifiwe. Una baba, una mama, una mjomba, una shangazi, una kiongozi wako, una baba unayekutana naye njiani au una baba anayekufahamu. Biblia inasema vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee. Mzee anapokuelekeza jambo, mzee anapokuambia acha hili, mzee anapokuambia acha tabia hii, umsikilize kwa sababu yeye anafahamu mengi. Kuishi kwingi ni kujua kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba vijana wanaweza ukafikiri ninaifahamu dunia, nina akili nyingi, nina ujanja mwingi, nina teknolojia nyingi, lakini hata hivyo, hata kama yule mzee baba yako hasa na mama yako, hata kama hawajaonja shule, lakini kwa sababu ya uzoefu walionayo, wameona mengi zaidi ya hiyo elimu unayofikiri unayo. Wamekutana na mengi na wamejua madhara ya mengi, wameona kila mfumo. Kwa hiyo wameona mambo mengi katika maisha haya, na kwa sababu ya kuona mengi wamejua kijana fulani zamani, kijana alikuwa anapita njia kama hii, hatima yake imekuwa hivi. Ameona matukio mengi, ameona historia nyingi, ameona madhara mengi, ameona mazuri mengi, ameona njia ambayo mtu akipita ameona hatima zake, ameona mfumo ambao mtu akiuendea anaona hatima zake. Kwa hiyo mzazi au mzee anapokuambia acha hili, hili usilifanye, njia hii usipite, jambo hili usilifanye, acha hii, elewa tu, hata kama mtazamo wa jambo hilo wewe unaliona ni kama ni zuri, wewe unaliona ni kama halina shida, wewe unaliona ni kama linapendeza, lakini kama kuna mzee anapata neema, anapata nafasi ya kukuambia acha, ya kukuambia usifanye, ya kukuambia usitende, jua tayari ana maana nzuri, ana sababu nzuri ya kukukwepesha, ya kukuonya, ya kukuelekeza, ya kukuzuia katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia sisi vijana tuwatii wazee. Kisha muona mtu amekuwa mzee anakukataza jambo, anakuambia mwanangu, naomba usije tena, usipende kuja usiku. Mwanangu, ukitumwa nenda haraka rudi, jitahidi kufanya kazi. Mwanangu, soma vizuri. Mwanangu, acha lile, acha hiki, acha mfumo huu, acha tabia hii. Jua huyo mzee kuna mambo mengi anayajua. Anaweza asiwe na maelezo mengi, anaweza asiwe na maelezo marefu, lakini jambo la muhimu ni vyema kujua kwamba ameona mengi. Bwana Yesu. Madhara ya kufanya zinaa kabla ya ndoa. Tunakuwa tunajadili madhara ya kufanya zinaa kabla ya ndoa. Tulitaka kila mtu ajibu mahali hapa, kila mtu alikuwa anajaribu kujibu pamoja na jibu, lakini pia nilikuwa nataka kutengeneza uzoefu na ujasiri wa kuweza kuendelea kusimama na kujieleza. Na mwenyekiti, inaonekana zoezi hili linatakiwa liwe endelevu kwa vijana wako.
Na sasa angalau kuna vijana hata kusimama na kujieleza inakuwa tatizo. Sasa kama kijana utashindwa kujieleza, hata huko kwenye mambo mengine ya kiulimwengu, ya kimaisha, ni moja kati ni uzoefu wa kuweza kusimama na kujieleza. Na siku nyingine utafundishwa namna ya kusimama na kujieleza. Sio unasimama mara unataka kuweka mkono mdomoni, mara unakuna huku ukijieleza. Ukisimama kuna namna ambavyo unatakiwa usimame kweli mtu aone kwamba huyu mtu anajieleza. Sasa ukisimama mara unataka kufunika macho, itaonekana labda unaenda kuomba kazi. Maana ni moja kati ya kanuni za kujieleza. Unaenda kuomba kazi, unaikuwa kwenye interview, jieleze. Lazima ujue namna ambavyo unasimamaje ujieleze. Sawa eh? Kwa pamoja na majibu kuhitaji, lakini nataka pia utengeneze uzoefu wa kusimama mbele ya watu na kuanza kujieleza. Na wakati pia unaangalia wengine wanajielezaje. Siku nyingine mnakuwa mmetengeneza duara, kila mtu anaongea akiwatazama wenzake. Kama mtu anakukonyeza kule, kama mtu anakukodolea macho, kama mtu anakuchekesha. Saa nyingine maana unapoenda kwenye matukio yako ya ulimwenguni baadaye watatokea na wanakutesti. Unajua kwenye hiyo interview ni testi. Kwa hiyo wanaweza wakaamua kufanya chochote, huyu yuko serious na anachofanya. Akaamua tu angalau mtu yuko pembeni akafanya tu kitu cha kuchekesha, unashangaa, unacheka, unaacha kutoa maelezo yako. Anaona hata huyu akienda akapewa ofisi, inawezekana tu angalau ikatokea kitu cha ajabu ikamtoa kwenye lengo. Mnanielewa? Mnanielewa? Maisha ni maandalizi. Maisha sio tu tunajifunza ati hapa tu, hatujifunzi tu hii tunasikia hivi tunachozungumza, tunajifunza mambo mengi zaidi tu ya kile unachosikia, hata unachoona, hata kanuni inaendaje, hata principles inaendaje. Kwa sababu baada ya miaka si mingi, siku kadha wa kadha tunashangaa unahitajika ukaombe kazi. Unaikuwa labda miongoni mwa watu wengine wa heshima kubwa, wengine ambao wamesoma, wengine ambao wana vyeo vyao, wengine ambao wana ajira zao, wengine ambao wana majina makubwa. Sasa lazima ujue nasimamaje, najielezaje, na nikifanyiwa hivi nafanyaje. Lazima uelewe kila kitu. Kwa pamoja kwamba nauliza maswali, lakini kuna vitu vingi najua wewe unatengeneza uzoefu, lakini pia naendelea kutambua baadhi ya vitu vingine. Kwa tunaendelea kuangalia madhara yaliyopo kati ya kufanya zinaa kabla ya ndoa. Ni kweli kabisa kwamba kwa Mungu, la kwanza kabisa, Mungu anaikataa zinaa kabla ya ndoa. Na kama Mungu anaikataa, jua Mungu ndiye controller wa maisha. Mungu ndiye nani? Controller. Yaani yeye ndiye anaicontrol maisha yetu wote. Yeye ndiye anamwona. Kama tunamkosea, maana yake tunaharibu controlling ya maisha yetu. Kwa sababu kama dereva anaendesha gari alafu unamharibu mfumo wa mwelekeo wake, mnakosana naye na yeye ndiye anakuendesha, tayari mnakosana naye, maana yake anaweza asipeleke hiyo safari tena. Na Mungu unapokosana naye usifikiri kwamba unazidi kuwa salama, unazidi kutengeneza hatima njema ya maisha yako, kwa sababu tayari Mungu ndiye amekataa kwamba usiwepo na ushiriki wa zinaa kabla ya ndoa, ya watu kufanya zinaa. Kufanya zinaa ni kumkosa Mungu. Na ndio sababu tulizungumza sasa ile Yusufu anasema, yani siwezi kufanya dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu ambaye ameshikilia hatima yangu, nimkose Mungu ambaye ameshikilia ndoto zangu, nimkose Mungu ambaye ameshikilia maono yangu, nimkose Mungu ambaye niliwahi kumuona akiniambia ya kwamba ndugu zangu watasujudu chini ya miguu yangu. Kwa hiyo nikimkosa yale maono hayatatimia, nikimkosa zile ndoto hazitatimia, nikimkosa huyo Mungu zile baraka nilizoziona ziko mbele yangu hazitatimia. Ndio ilikuwa tafsiri nyepesi ya Yusufu. Akasema nimtendeje Mungu dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu. Kwa hiyo madhara makubwa ya kwanza ya mtu kushiriki zinaa kabla ya ndoa, maana yake anakosana na nani? Na Mungu. Na tunasema ukishakosana na Mungu, umekosana na hatima yako, umekosana na maono yako, umekosana na hatima njema iliyo mbele yako, kwa sababu kontrola wa maisha ya kila mwanadamu duniani iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Na kama iko mikononi mwa Mungu, unapokosana naye, maana yake unaanza kuharibu hatima yako, ndoto zako zinaanza kuharibika. Na hii ndio iliyomfanya Yusufu kuona kabisa kwamba siwezi nikafanya dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu. Kwa hiyo madhara ya kwanza ni hiyo, kwamba unamkosa Mungu, unamkosea Mungu, mnakosana na Mungu.
Mnaachana na Mungu. Na Mungu kama ndio controller, maana yake kila kitu mbele yako inavurugika. Kila kitu mbele ya maisha yako inakuwa kwenye mkorogo, kwa sababu controller umesha kuwa against na yeye, kuwa kinyume na yeye. Kwa hiyo tunasema ndio ya kwanza. Lakini pia unapokuwa unashiriki zinaa kabla ya ndoa, tayari si tu unapata mimba, lakini unapata mimba isiyotarajiwa, unapata mimba yenye machungu. Kwa nini? Kwa sababu mimba kama mimba si tu ndilo tatizo, lakini ni mimba ya namna gani? Kwa sababu hata wale walioolewa wanapataga mimba. Lakini kwa hiyo tatizo si tu kwamba unapata mimba, unapata mimba yenye machungu, unapata mimba ambayo sasa usioitarajia, unapata mimba inayoyavuruga maisha yako. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Kwa maana kwamba nashukuru wengi walijaribu kueleza na walieleza vizuri kwamba tayari unavuruga hatima yako, unavuruga ndoto zako, kwa sababu ukishapata mimba, moja alieleza vizuri sana sasa ile mwanzoni, anasema tayari kwa kanuni za kimaisha ya sasa hivi, kwa kanuni za ulimwengu wa sasa, tayari huwezi endelea na shule. Kwa hiyo umeharibu ndoto zako. Hata kama ungekuja kusema baadaye utakuja sijui kusoma tena baadaye, hata kama usijui utasema sijui itafanyikaje, lakini tayari umesababisha. Lakini pia unaweza ukajikuta umeenda jela. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Inawezekana ukajikuta umefungwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari unapojikuta kwamba umefanya zinaa kabla ya ndoa, maana yake tayari unajikuta aidha umeweka mtoto wa watu mimba, kama wewe ni kijana, tayari ile familia inaweza ikachukua hatua zikakukamata, zikakupeleka polisi, zikakupeleka jela. Umejikuta umeingia misukosuko, umeingia matatizo ambayo hayana mbele na nyuma. Yaani ni maisha ambayo yanakuwepo, lakini tayari pia unaposhiriki zinaa kabla ya ndoa, nashukuru wengine wamesema unapata msongo wa mawazo ambayo yani saa nyingine hata dawa yake, hata solution yake hakuna mtu anayekwambia msongo wa kiwango chako cha mawazo itakufikisha wapi, itakupelekea madhara ya kiasi gani kwenye hatima ya maisha yako. Kwa sababu ukipata msongo wa mawazo, maana yake mfumo wako wa kuwaza, mfumo wako wa akili, mfumo wako wa ubongo unavurugika, unakuwa hauko nomo, unakuwa hauko sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari unajikuta kwamba yametukia matokeo ambayo yanakuwa ni zaidi ya fikra uliyokuwa unaifikiri. Pamoja na udanganyifu mwingi leo ulioko duniani, ni kwamba ziko mbinu mbalimbali na nini, lakini elewa, ukishakosana na Mungu, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama teknolojia ukitumia kiasi gani, hata kama teknolojia zikiwepo za kiasi gani, bado mshahara wa dhambi utabaki kuwa mauti. Hakuna siku itabadilika kuwa uzima. Hata ulimwengu utafute dawa za kiasi gani, mbinu za kiasi gani, hakuna siku mshahara wa dhambi utageuka kuwa uzima. Wakati wote itabaki mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti yanatokea kwa njia ipi? Anaweza asife mtu kwa kuanguka chini akafa, lakini hatima zake zikafa, furaha yake ikafa, amani yake ikafa, utulivu wake ukafa, maono yake yakafa, baraka zake zikafa. Unaelewa hii? Maana saa nyingine unaweza kusema, mbona wengi wanafanya na hatuoni wakifa? Mbona wengi wanafanya hatuoni kuwa na msongo wa mawazo? Mbona wengi sijui wako hivi na vile? Lakini nani aliyekuambia kwamba labda ni vitu kiasi gani vilivyokuwa vya thamani ndani yake, lakini sasa kwa sababu ya dhambi hiyo tayari vimekufa maishani mwake, vimeondoka maishani mwake, haviishi tena ndani yake. Nini imetokana na dhambi? Mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na hakuna siku inabadilika, haibadilishwi na mfumo wowote wa kimazingira kwamba huyu ametumia akili, huyu ametumia ujanja, huyu ametumia teknolojia, huyu amefanya nini. Yote inabaki ni mauti. Naye anatokeaje? Ni hiyo tu kwamba mauti yale yanaweza yakatokea kwa mifumo na kwa njia different kati ya mtu mmoja na nyingine. Mwingine imemharibia ndoto, mwingine imemharibia akili, mwingine imemharibia mfumo wa maisha, mwingine imemharibia kabisa afya ya kimwili, mwingine imemharibia kabisa hatima yake. Yani inatokea. Nashukuru mwingine alisema tayari Unatengeneza yani kutengwa na jamii. Jamii hata kama hawajakutenga moja kwa moja, lakini wanakuwa wanakushangaa. Thamani yako kwenye jamii inaondoka, thamani yako kwenye jamii inapungua, thamani yako kwenye jamii inakuwa sio kama walivyokuwa wanakutumaini, kama walivyokuwa wanakuona. Wanaanza kuona ni mtu usiye na msimamo, mtu usiye na malengo, mtu usiye na ufahamu, mtu usiye elewa kuyasimamia maisha yako. Wanaanza kutafsiri kwa lugha nyingi ambazo zinakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu tu wameona unashiriki zinaa kabla ya ndoa. Kwa hiyo tayari tunajikuta tunakutana na madhara mengi, tunakutana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuweka katika hali ya hatari. Hakuna yote ambayo inakuweka katika hali ya usalama. Wengine wamezungumza na nashukuru kwa sababu ni sawa kwamba saa nyingine unahatarisha afya yako, sawa kwa aina mbalimbali, kwa aina zote za magonjwa yaliyopo, kwa aina zote za hatari iliyopo, unasababisha afya yako kuingia kwenye hali ya kimgogoro, unasababisha afya yako kutokuwa safe, kutokuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu tu umeshiriki zinaa kabla ya wakati wake, kabla ya msimu wake, kabla ya majira Mungu aliyoyaweka. Lakini pia unawapata watoto, unaweza ukapata mtoto au watoto ambao tunaita hawana baba. Unajua sasa wengine watasema hamnaga hiyo kwa sababu sasa alikuwepo tu na mtu aliyemzaa basi, lakini saa nyingine apate amepotea, maana wengi wanapoteaga, wengi wanashindwaga kujitokeza, wengi wanashindwaga kujitambulisha, na wengi wanashindwaga kuelewa hata vizuri kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo unajikuta wamekuwepo watoto hawana baba. Ngoja nikueleze, unapojitokeza tayari unaleta disturbance kubwa. Siku mmoja amesema unalete yani migogoro kwenye jamii. Unaleta migogoro kwenye jamii tayari. Hata na mara nyingi inakuwa ni migogoro, saa nyingine ni huruma za Mungu sana, ni rehema za Mungu sana, na ni kwa kudumu sana, ni watu wachache wanapataga saa nyingine neema, lakini mgogoro huo unaweza ukawa ni wa maisha yako yote. Unielewa? Nisikilize, inawezekana wengine hapa, karibu ninyi wote hapa bado ni wadogo, lakini ni vyema ukajua hata kwenye umri huu. Wengine watu wengine wamesema labda kuna umri ambao labda wangeambiwa. Ni vyema ninyi mjue kwenye umri huu kabla hamjaingia kwenye madhara makubwa. Kwa sababu unapopata mtoto tayari inawezekana yule mtoto hata akakua, baadaye unakuja unaolewa, alafu unashangaa yule aliyekuwa huwa ameenda na mtoto, saa nyingine anakunyanyasa kwa sababu ya huyo mtoto. Sema unajua wewe bana, sijui ulikuweje. Au saa nyingine kama mtoto amemwacha kwenu, labda umemwacha kwenu, saa nyingine hataki kutoa matumizi na ni mtoto wako tu. Unanielewa? Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye mgogoro ambao ni endelevu. Unajikuta unaingia kwenye mgogoro wa miaka mingi, wa maisha marefu, kwa sababu tu ulifanya kitu ambacho hakikustahili kwa wakati usio wake. Na tayari unajikuta maisha yako yanakuwa hayakai kwenye usalama. Nini? Kwa sababu tu ya kosa labda la wakati mmoja, kosa labda la kipindi fulani, tayari inayatesa maisha yako, inayaumiza maisha yako, inaingiza maisha yako kwenye mgogoro. Mara unataka ufanye maamuzi fulani, unakuwa huna uwezo wa kuyafanya maamuzi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi tu, ambayo hasa dhambi hii. Dhambi hii inakuwa ni dhambi ambayo ni mara chache sana na ni kuadhimu sana, iishage kwa wakati, iishage kwa watu. Na ndio sababu nakwambia ukishakuwa na mtoto tayari inawezekana ukawa umetengeneza jaribu la maisha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ikawa umetengeneza jaribu la maisha, maana utasema mtoto si atakuwa tu, anaweza akakua. Baadaye unajikuta unakuja kuolewa au labda unakuja kuoa mtu tofauti na yule mwenye mtoto, hata kama ni kijana wa kiume tayari una mtoto, unakuja kuoa tayari umekuja kuoa basi tofauti na yule mwenye huyo mtoto. So unajua kidesturi za asilimia kubwa ya wanadamu duniani, unajikuta umeingia kwenye mgogoro. Ukitaka kumleta yule mtoto kwenye familia, mara mama akimfanyia kitendo, unaona ni kwa sababu sio wako, inakuumiza. Mara kama umemwacha kwao, ukitoa matumizi imelete vurugu. Tayari ni tatizo la muda mrefu. Nini? Umefanya zinaa kabla ya wakati au kabla ya ndoa. Lakini pia nashukuru wengine wamesema unaileta aibu kwenye familia.
Unanielewa? Unapofanya zinaa kabla ya ndoa, unasababisha aibu kwenye nini? Kwenye familia, kwenye baba yako na mama yako. Wakati unaenda kuwa na umefanya zinaa, umepata na mimba, alafu umeileta nyumbani, ni aibu kwa wazazi wako. Hawana lugha yoyote ya kuielezea hiyo mimba, hawana lugha yoyote ya kuifurahia, ya kuitukuza jina la Mungu, wala ya kuisifia, wala kuonea fahari. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi, na dhambi ni aibu. Kwa hiyo umesababisha aibu, umesababisha fedhea kwenye familia. Moja kati ya tatizo ambalo limekuwepo kwa wengi, na sio kwa pia inawezekana ni moja kati ya matatizo makubwa na kwa vijana wengi waliopo katika nyakati tunazoishi, wengi hata wakifanya dhambi huwa hawana toba ya kweli kwa wazazi wao. Bwana Yesu asaidie. Hawana toba ya kweli hata kwa wazazi wao, wamewafedhehe wazazi wao, wamewaaibisha wazazi wao, wamewaweka kwenye mtihani mgumu. Lakini kwa sababu dunia imebadilika, zamani nafuu, kwa sababu wa zamani sana walikuwa wanatubu, wa siku hizi hawatubu. Na siku hizi unajua hata wasipotubu wanakuwa wameachilia aina fulani ya kijeraha ndani ya nafsi za wazazi wao, na kwa sababu ya kuto hata kuwa na toba za kweli tayari, japo wazazi wa siku hizi wasema tu kwa maisha sasa hivi yameshakuwa namna hiyo, pamoja na aibu, lakini acha tu, acha tu. Ile acha tu si baraka. Unanielewa ninachosema? Nisikilizeni vizuri, maana mmekutana hata na wengine na nini. Yaani ile wazazi kusema sasa acha tu, maana sasa nitatupia na acha tu, maana sasa ni wa kwangu tu, nitabeba tu mzigo wangu. Lakini moyoni huku ameshaugua, ameshafedheheka, ameshanajisika, amesha yani, lakini anasema acha tu. Na yeye kama ni kijana wa kiume, ni kijana wa kike, anaona yani ni kama kwa sababu sijapigwa, kwa sababu sijafukuzwa, kwa sababu hiki, anaona tu ni kawaida, anaishi, lakini tayari ile acha tu huwa inakuwa ni kama laana. Mnanielewa? Mnanielewa? Nisikilize. Yaani ile mtu kusema acha tu sio amesamehe, sio kwamba ameifuta nafsini kwamba uovu huo hujafanyika. Lakini sasa ni sawasawa na mtu ana deni lako, unaona tu ni kero, unaona tu ni taabu kumfuata huyu mtu, unaamua tu kusema acha, acha. Lakini ile acha tu si baraka, ile si furaha, si fahari. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo unasababisha haya. Lakini pia unalitukanisha jina la Kristo kwenye jamii, hasa kwenye kwa wale basi wanaosema wameokoka. Ninasema wanaosema kwa sababu ukishaokoka bana, kutenda dhambi ni ngumu. Biblia ndio inakusema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, anasema yeye aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu amezaliwa na Mungu. Hamjasoma, tusome waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri ni mlango wa 3. Nianze mstari wa 2, anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila atendaye dhambi, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye dhambi, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo wa haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukweli ni kwamba mtu akiokoka wokovu dhahiri, wokovu wa kumaanisha, wokovu wa kweli, hawezi kutenda dhambi. Pamoja na zile sababu za ile za mwanzo tulizokuwa tunazisema, tumewaona watu maskini mno, lakini bado wakaamua kujiheshimu na hawakutenda dhambi. Tumeona watu ambao saa nyingine wameenda kwenye mazingira magumu, lakini bado wakaishi hawajatenda dhambi. Tumeona watu ambao wameishi na changamoto nyingi za maisha, lakini bado wakashinda wasitende dhambi. Kwa hiyo saa nyingine, unajua kwa nini saa nyingine hata sababu nyingi tunazozitoa huwa ni sababu tu zisizo sababu, kwa sababu tayari kuna watu kwenye hiyo sababu wao wameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye hiyo sababu wao wameshinda, wameishi vizuri pamoja na hizo sababu, pamoja na hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda nini? Au tuamini maneno ya watu, tuamini Biblia? Eti tuamini maneno ya watu, tuamini Biblia? Maana Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi wala hawezi kutenda dhambi. Ikiwa umezaliwa na Mungu, maana yake kama mtu anatenda dhambi, inawezekana hajazaliwa mara ya pili sawa sawa, amejiingiza tu kwenye wokovu kwa sababu labda alikuwa anapenda na akasema naye nimeokoka, akasema nampenda Yesu, lakini dhamira ya ndani, dhamira kweli kwamba amesema naifia imani. Jana niwasomea neno moja, yule alikuwa anazungumza, ilikuwa kwenye andiko gani jana niliwasomea? Ni Filipi nafikiri, mlango wa kwanza nafikiri kwenye mstari ule wa 20. Akisema najua ya kuwa sitaaibika kamwe, kwa sababu najua na mimi nimemwamini Kristo kwamba iwe ni kwa mauti yangu au kwa uhai wangu, Kristo atatukuzwa katika mwili wangu. Yaani iwe ni kwa kufa, iwe ni kwa kuishi, nimedhamiria Kristo kutukuzwa katika mwili wangu. Petro akafika mahali pengine akasema, iwe ni vilivyo juu, iwe ni vilivyo chini, iwe ni vinavyopendeza, iwe ni malaika, iwe ni mauti, iwe ni raha, chochote hakiwezi kunitenga na upendo ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba nyakati nyingi zinazokuwepo watu hawadhamirii, watu hawakusudii kusema liwalo na liwe, litokee hata kama ni kufa, ni heri nife, lakini Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na wokovu tu wa kijuujuu. Nimeokoka kwa sababu wazazi wameokoka, nimeokoka kwa sababu nimekuta wazazi wanaenda kanisani, nimeokoka kwa sababu nimeona hiyo kanisa nzuri, nimeokoka kwa sababu saa nyingine ninaona walokole ni watu wazuri, nimependa tu hiyo tabia yao ya walokole. Yesu amemtaka Yesu. Na asilimia ya watu wanaomtaka Yesu wanaokuja na kudhamiria na kusema iwe ni mauti, iwe ni uzima, iwe ni raha, iwe ni huzuni, Yesu atatukuzwa maishani mwangu. Asilimia kubwa hao wanashindana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunasema haya ni maisha ambayo tayari unalitukanisha jina la Kristo. Mtu ambaye hataki kulitukanisha jina la Kristo anaona jina la Kristo ni la heshima kuliko vyovyote vile vya maisha yake, zile tamaa za mwili wake, zile tamaa za maisha yake, ile hisia ya kufikiri. Lakini wengine pia tayari kama anamwamini Mungu, hawezi danganywa kwa vitu vidogo vidogo, kwa sababu anaamini baraka ambazo Mungu anazo juu yangu ni kubwa kuliko 1000, ni kubwa kuliko 2000, ni kubwa kuliko 5000, ni kubwa kuliko mandazi, ni kubwa kuliko chipsi, ni kubwa kuliko soda. Heshima ambayo Mungu, baraka ambazo Mungu ananiandalia, wema ambao Mungu anao juu yangu, ambao naweza nikapoteza kwa kuona chips, kwa kuona sijui soda, kwa kupata 500, kwa kupata 2000. Thamani ya Kristo ni kubwa kuliko hiyo. Na ukiiona thamani ni kubwa, kama unaona yani 20,000 ile pale, huwezi ukadanganyika na hii 2000 ukaambiwa chukua hii 2000, wewe achana na ile 20,000. Kama una uhakika kupata zile 20,000, huwezi ukadanganyika na 2000 wakati unaona uhakika wa kupata 2000. Sasa wengi wanajikuta kwamba hata kwa Kristo hawana imani. Lakini ukijenga imani kwamba Mungu mawazo alionayo juu yangu ni mawazo bora, ni mawazo mema, Mungu ananiwazia mema kuliko hali yeyote, mazingira yeyote, mwanadamu yeyote.
Yaani danganyo lolote, Mungu mawazo anayoniwazia ni ya amani, ni ya furaha, ni ya utukufu. Hata kama inaonekana saa hii hiyo haionekani, lakini najua mawazo anayoniwazia Mungu ni makubwa kuliko jambo lolote ninaloweza nikaliona sasa. Kwa hiyo kama Mungu ananiwazia mawazo bora, lakini kuna wazo hapa linataka kunikatiza kwenye lile wazo kubwa la Mungu, mtu atasimama kama anaamini kwamba Mungu anaenda kulitimiliza jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru wengine wamezungumza hapa hatari za kiafya, kwamba unahatarisha afya yako unapokuwa unashiriki zinaa kabla ya wakati au kabla ya ndoa, bila kujalisha unaishiriki kwa mifumo ipi, unashiriki kwa kanuni ipi, kwa akili ipi, kwa ujanja upi, unahatarisha afya yako. Yesu asifiwe. Unahatarisha afya yako ya sasa na ya baadaye. Unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye mfumo utakaoathiri afya yako. Nashukuru wengine wamesema inawezekana hata baadaye mpaka unashindwa kuja kupata watoto, umeharibu mfumo wako wa uzazi. Inawezekana saa nyingine umepata magonjwa ya kizinaa, na kwa hiyo hata baadaye imeharibu mfumo wako wa maisha ya baadaye. Kwa hiyo unajikuta umejiingiza kwenye matatizo makubwa, na dunia leo inakuwa kwenye matatizo makubwa kwa sababu watu wanakuwa wanamkosea Mungu bila kujali, wanatenda vibaya mbele za Mungu. Na moja kati ya matatizo makubwa yanayoongeza uovu mkubwa duniani ni watu wanaoshiriki zinaa nje ya ndoa au kabla ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja kwamba dhambi duniani ziko nyingi na dhambi duniani ziko za aina mbalimbali, lakini moja kati ya dhambi inayoifanya kuitesa ulimwengu, inayoifanya kuiharibu dunia, inayomghadhibisha Mungu, inayoharibu hatima za watu wengi. Kwani si wengi tu wanaibada angalau 200 za nyumbani mwao, lakini sio kwa asilimia kubwa inawakatiza ndoto yao ya kusoma. Kwa nini inawakatiza? Si kwa asilimia kubwa. Sisemi kwamba kuiba 200 ni sawa. Sisemi kama kuimba labda angalau labda 2000 kwa wazazi ni sawa, wala si kwamba naunga mkono. Sisemi labda kusema uongo kwamba eti yenyewe ni sawa, simaanishi kwamba ni sawa. Sisemi kwamba sijui labda kuiba daftari la mwanafunzi mwingine ni sawa, simaanishi hivyo kwamba ni sawa, yote ni dhambi. Lakini yani ukilinganisha mtu aliyesema uongo na mtu ambaye tayari amefanya zinaa, ukilinganisha madhara yao ni vitu viwili tofauti. Unanisikia? Ni vitu viwili tofauti. Ukimlinganisha sijui mtu ambaye sijui labda ameiba 1000 ya mzazi na mtu ambaye amefanya zinaa, ni vitu viwili tofauti. Anaweza yule akakamatwa, akachapwa na ikaisha, akaendelea na shule na ikaisha, hata baada ya miaka 10 isikumbukwe. Si ndio? Hata baada ya miaka miwili, hata baada ya siku 5 isikumbukwe tena, ilikwishaisha siku ile imeisha. Lakini yeye aliyefanya zinaa amepata mimba, amepata magonjwa ya zinaa, ameharibikiwa kwenye jamii, sijui labda imetokea kitu gani, tayari inakuwa Biblia inasema anapata jeraha, naye atapata fedheha isiyofutika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama atatubu, saa nyingine ametubu, inawezekana Mungu amemsamehe kama ametubu na roho na kweli, lakini mimba bado inamsomea. Mtoto anazaliwa bado, saa nyingine mazingira yanaendelea kumsumbua. Nini shida? Kwa sababu yani moja kati ya dhambi, ndio nasema japo dhambi zote ni mbaya na dhambi zote ni yamchukiza Mungu, lakini zinaa imekuwa ni moja kati ya sababu ya dhambi inayokatiza ndoto za watu, inayokatiza amani kwenye jamii, inaondoa furaha kwenye jamii, na kwa mtu na kwa mhusika inaondoa utulivu, inaondoa furaha, inaondoa kufikiria hatima ya ndoto nyingi. Watu wengi wamemaliza, wameharibu ndoto zao, na kwa sababu tu ya zinaa, na hasa wanaoshiriki zinaa kabla ya ndoa. Yesu asifiwe. Maana madhara yao ni makubwa, matatizo yao ni makubwa, hatima zao ni kubwa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo, yani nataka niwaambie kwamba ukitaka kukaa kwenye usalama, Mungu alipanga maisha, Mungu aliplani maisha, na alivyoiplani maisha alijua kabisa kwamba ni kwa mifumo ipi, ni kwa kanuni ipi, ni kwa baada ya kipindi gani watu wanaweza wakaishi katika maisha ya aina fulani.
Shukuru wewe mmeshasema habari zile zinazozungumzwa za maono. Ni kweli kabisa, utaharibu maono, unakatiza ndoto zako, unakatiza maelekezo yako. Lakini pia hata kuna nyingine, saa nyingine unaweza ukajikuta unalazimika kuoa au kuolewa na usiyetarajia. Unalazimika, mazingira yanakulazimu sasa, si ridhaa tena, ni mazingira yanakulazimisha kwamba saa nyingine uoe au uolewe na ambaye hata usingetaka au angalau usingetarajia. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu tu wa kushiriki zinaa kabla ya ndoa, ukajikuta unalazimika uoe bila kutarajia na bila kupenda, si ndio? Au unaolewa bila kupenda au bila kutarajia. Sasa tayari ni tatizo, usifikiri ni fahari, usifikiri ni furaha, lakini nini kimekuletea? Kwa sababu tu ya kuto kujiheshimu kule mwanzo, kwa sababu tu ya kuto kukaa vizuri, au unajikuta umejiingiza kwenye tatizo, umejiingiza kwenye hali ambayo haikutarajiwa na hauna namna. Zingine unajikuta hauna namna, lakini hata saa nyingine kwa wengine unajikuta hauko salama. Kwa nini? Kwa sababu hata saa nyingine unaweza ukajikuta una uhakika kwamba saa nyingine inawezekana binti amesema, oh, mimba hii ni yako. Una uwezo kusema si yangu au ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapoteza uwezo wa kuaminika. Hauaminiki tena. Ukimwambia mtu mimi ni mwaminifu, nimeokoka, anaona tu mazingira yako ya nyuma, anazifikiri huyu ameokoka wapi? Si alikuwa anasemaga tu hivi? Si alikuwa anaongeaga tu hivi? Oh, mimi ni mwaminifu. Wapi? Tayari tu ni tabia yako. Yaani unapoteza uhakika wako wa usalama, uhakika wako wa ujasiri unapoteza. Yaani nimesema sasa hivi moja kati ya sababu ya changamoto nyingi zilizopo duniani ni watu wanaoshiriki zinaa hasa kabla ya wakati wake, nje na maagizo ya Mungu. Yaani ni moja kati ya dhambi inayomharibu maisha ya mtu kwa haraka na inayodhoofisha au haribu nafsi ya mtu, na Biblia inazungumza kwamba atapata fedheha. Yaani unawezekana ukamwona mtu anaonekana kwenye jamii, watu wameamua tu kumwacha, lakini ile heshima, ile hadhi ya kwake imeshuka kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema kujiheshimu na fuatilia wengi wanaoshiriki zinaa kabla ya ndoa. Naweza nikasema pamoja na kwamba shetani, moja kati ya kitu alichokitengeneza, shetani wakati wote alitengeneza dhambi na kuipamba maua. Nimesema shetani siku zote ameitengeneza dhambi na kuipamba maua, kama ile Biblia inasema, enyi Mafarisayo wanafiki, mnapaka ya makaburi chokaa nje na ndani kumejaa mifupa. Shetani naye anaipamba, yani huko ndani amejaza wadudu, amejaza yani uharibifu, lakini kwa huko nje akapamba kwa maua, huko nje akaitengenezea urembo. Kwa hiyo unavyoiona unaiona urembo, lakini huko ndani ya huo urembo kumejaa nyuki wanaouma, kumejaa siafu, kumejaa sijui tunutu, kumejaa uharibifu. Na hii ndio inawafanya watu wengi kwamba yani anapoifikiri dhambi, anapoiangalia dhambi, anaposikia dhambi, au watu wale wanaotenda dhambi, shetani amewapambia maua nje, huku ndani yao wamekuwa na mzigo mzito, wamekuwa saa nyingine na matatizo makubwa, lakini huku nje akawapambia maua. Kwa hiyo unamwona mtenda dhambi, kamwona kahaba anapita mahali hapa, au anatembea barabarani, au anatembea mjini, au mtu anatembea yani mazingira yoyote, unaweza ukamwona anatembea kwa madaa, anatembea kwa kuringa, anatembea kwa majivuno, ukafikiri ni kama ameikata maisha, ukafikiri ni kama mtu mwenye thamani kubwa. Siku moja naongea na rafiki yangu mmoja, akaniambia, bana, achana tu na watu walioko mjini. Akaniambia saa nyingine kuna watu na hasa wanawake wa mjini, unaweza ukawakuta Wamevaa unafikiri ni watu wa heshima, lakini cha ajabu na cha kushangaza, ukienda baadaye ukakuta maeneo ya hao wengi, asilimia kubwa zaidi ya 80, ukawakuta maeneo wanayolala. Akasema nilienda wakati mmoja kule Majengo huko ndani ndani, sasa inawezekana mimi hamjaenda Majengo labda kama Migoso na labda wengine. Akasema unashangaa, yaani kinyumba kinaanguka, yaani hata miti yake haijakandikwa. Unanielewa? Hata miti yake yaani haijakandikwa. Sasa mimi hamjaenda, inawezekana ukafikiri natania. Kama Doso siku moja utapata nafasi wapeleke waonyeshe huko ilivyo. Yaani huku mjini mnakosikia, na huko ndiko wanapokaa hao makahaba mnawaonaga wanatishiaga mjini. Saa nyingine amevaa kimini yake, amevaa sijui na viatu vyake sijui vimening'iniaje, yaani amejipamba, amechukua wigi yake, inawezekana hata hicho kichwa hajaoga, yaani hajakiosha kwa sabuni labda wiki, lakini ameweka na miwigi lake, anatembea, unafikiri yani mtu yaani maisha hajuagi shida, hajuagi tabu kwenye dunia. Yule jamaa akaniambia, yani nilishangaa nilipomuona mmoja wapo anatembea, nikaangalia akiingia kwenye ile nyumba. Nyumba yenyewe ni kama unapiga magoti uingie. Hapa hapa mjini Arusha. Ukienda huko Majengo ni kama unapiga magoti uingie. Yaani na zenyewe zimerundikana, hamna space. Yaani zenyewe zimerundikana, ikinyesha, yaani hata unapopita yaani kati ya nyumba na nyumba unanyeshewa. Kama siku moja aliwapeleka picnic ya kwenda kuangalia tu aina ya maisha ya watu wanaweza kuringa huku nje, wanaweza saa nyingine na ukamkuta mtu anayetoka kwenye hivyo vyumba, yaani wala usifikiri ni yale machokorao tu yanatoka, anashangaa anatoka mtu unafikiri mbona hafanani na hii nyumba anayotoka, lakini kutana naye huko mjini barabarani, kutana naye huko kwenye mazingira mengine, utafikiri maisha ameikata, utafikiri maisha ni yake, utafikiri ulimwengu ni wake. Lakini maisha wanayoyaishi hao makahaba tunawaona mjini, mnawasikia mjini, mnaona tu angalau wanavaa vimini mjini, wanashangaza watu mjini. Yaani ukiangalia ukaenda ukafuatilia maisha wanayoyaishi, yaani unaweza ukajiuliza mara tatu tatu, lakini ungelimkuta hata mtu anayetoka kwenye selfu lake, saa nyingine anaweza akafikiri huyu ana maisha bora, maana yaani akipita mjini utafikiri mji ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake shetani anazungumza, shetani ameipamba dhambi na akaiweka maua nje, akaiweka mapambo nje, lakini ndani pamejaa na watenda dhambi wanapopenda katika harakati ya kuhitaji, yani kushawishi dhambi, wanajiona ulimwengu ni wa kwao, wao ndio wako wanautesa ulimwengu, wao ndio wanaumiliki ulimwengu. Lakini nenda kuta uhalisia wa maisha, nenda kuta ukweli wa maisha. Unaelewa ninachosema? Nenda kuta kitu inaitwa uhalisia wa maisha, ukweli wa maisha. Yaani unaweza ukakuta ni kitu tofauti kabisa, kitu kingine kisicho na mfanano kabisa. Ndio ulimwengu tunaoishi. Dhambi siku zote haijawahi kuwa na uzima. Dhambi siku zote haijawahi kuwa na uzuri. Dhambi siku zote haijawahi kumpa amani, haijawahi kumpa furaha mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, dhambi haijawahi. Sema tukiwaona wale watenda dhambi, yani ukiwakuta mtaani kwenye ushawishi wao wa dhambi, lazima wamejiweka kwenye mazingira, akipita barabarani wala kwa sababu hawajali ni mzee, ajali ni nani, ni mama, ajali mtu wa namna gani, anaweza akapita kwa madaha yake, amevaa nguo yake ya ajabu ajabu, lakini kwa jinsi anavyopita kwa kujiamini, kwa kujionyesha kwamba ni kiburi, yaani saa ingine utafikiri yuko salama, hata mtu aliyevaa nguo yake ya heshima atajiona yeye yuko juu, lakini kumbe yule, yani shetani tu ametengeneza hiyo power of spirit, yani ile nguvu ya roho chafu, ili kuwafanya wengine wafikiri haya ni maisha yaliyoko salama. Wakifikiri haya ndani ya nafsi yake mtu huyu ndivyo anavyojiona, kumbe ndani ya nafsi yake anajiona wa ajabu. Ndani ya nafsi yake, yani saa nyingine inamtesa, lakini nje akajiweke kwenye mazingira tofauti. Kwa wakati wote tumesema dhambi hasa hii ya zinaa inapokuwa ndani ya maisha ya mtu, kwanza anakuwa analitukanisha jina la Bwana.
Lakini amekuwa amekosa usalama, amekosa uhakika, yani ule utulivu wa kimaisha, kwa sababu ameshavuruga focus yake, ameshavuruga hatima yake, ameshavuruga maono yake ya mbele, na akishakuwa ameyavuruga tayari hata maisha yake yameshavurugika. Kwa hiyo tunapojiheshimu, tunapoishi maisha ya kujitunza, maisha ya kujiheshimu, tayari tunajiongezea heshima. Lakini moja kati ya kitu kikubwa tunachokuwa tunafanya kwa sababu sisi ni Wakristo, tunakuwa tunatengeneza ule ushirika wetu na Mungu. Na tunapotengeneza ushirika wetu na Mungu, nimesema sasa ile Mungu ndiyo controller wa nini? Wa maisha. Usisahau hilo. Nimesema nini?
Mungu ndio controller wa maisha.
Nimesema nini?
Mungu ndio controller wa maisha.
Mungu ndiye controller wa maisha. Na kama yeye anakontroli maisha na wewe umekaa vizuri na yeye, wewe umehusiana vizuri na yeye, nani amekudanganya kwamba mtu anayakontroli kitu alafu anaifurahia alafu aiharibu? Mungu naye hawezi akawa anakontroli maisha yako alafu anakufurahia jinsi ulivyomheshimu alafu ayaharibu maisha yako. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Yaani lazima ukimheshimu Mungu, na ndio sababu Biblia inasema yeye anayeniheshimu nitamheshimu, naye anayenidharau. Unajua saa nyingine kushiriki zinaa kabla ya ndoa maana yake ni kumdharau Mungu aliyokataza, ni kuona kwamba Mungu hawezi kuwa na jema mbele yako aliyetaka usishiriki ngono au usishiriki zinaa kabla ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayejua kwamba wewe ungekuwa nani kwenye maisha? Hiyo nani anajua? Najua leo kila mtu unaonekana tu wa kawaida, lakini leo nani anajua kwamba ungekuja kuwa mtu msaada wa ulimwengu huu tunaoishi, ungekuja kuwa msaada wa mataifa makubwa. Kwa nafikiri wale ambao leo wanakuwa misaada, wanafanya kazi UN, wanafanya kazi sijui nchi za ng'ambo, wanawakilisha nchi labda kwenye mataifa mengine, wanakuwa watu ambao wanasaidia jamii kwa viwango vikubwa. Unafikiri walikuwa tu watoto kama wewe? Nauliza, tunafikiri walikuwa watoto kama wewe? Walikuwa na maisha wanasoma tu kama wewe ulivyomaliza kusoma. Inawezekana hata yeye amesoma kwa shida zaidi yako, inawezekana hata yeye amesoma kwa tabu zaidi yako, inawezekana hata kuwa na mazingira ulionayo, lakini bado wakastruggle, bado wakajidhabihu, bado wakajidhili, bado wakakazana. Leo wanakuwa watu wa maana. Leo wanakuwa watu ambao ulimwengu, jamii yao, familia zao zinawategemea. Nani anayejua kwamba hiyo familia ya kwenu inapaswa ikutegemee wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio Mungu anakusudia, alafu uje ucheze, uiharibu hatima yako, uharibu ndoto zako, uharibu baraka Mungu alizozikusudia mbele yako kwa sababu tu ya kutokujiheshimu, kwa sababu tu sana 90% ni kwa sababu tu ya kuhitaji kushindana na wengine. Kwa mfano wengine wasema oh, labda saa nyingine kwa sababu ya marafiki. Sasa kwani ukishaona rafiki yangu huyu ana njia isiyo sawa, kuna ulazima gani wa kuwa na urafiki naye? Eti au kwa sababu anaweza akaja na 200 na 500 na vielfu mnavyoweza kunywa nayo soda ama labda kula nayo mandazi. Kwani usipokula mandazi unakufa? Unakufa? Haufi. Hata ungekula yale maharage ya shuleni labda masaa 24 na miezi yote hapo, na maadamu tu kuna wanaokula, sio wewe mwenyewe. Unafikiri utakuwa mwenyewe? Maana hamna maisha ambayo utakuwa mwenyewe. Yaani na maadamu, yani vyovyote vile, maana unajua saa ingine ndugu zangu, mabinti zangu au na vijana wangu niwaambie, saa ingine unafikiri ndio unayaponya maisha, kumbe ndio unayaangamiza maisha. Unafikiri ndio unajiingiza kwenye unafuu wa maisha, kumbe ndio unajiingiza kwenye ugumu wa maisha. Unafikiri ndio unarahisisha angalau haya mazingira, kumbe ndio unayahatarisha hayo mazingira. Na kwenye dhambi hakuna dhambi yoyote inayorahisisha maisha, usidanganye. Hakuna dhambi yoyote inayofanya maisha kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunasema Maisha ni yale ambayo unaamua kuyasimamia, moja kwa kumheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, Mungu naye anakuheshimu. Unasikia ninachosema? Ukimheshimu Mungu, Mungu naye anafanya nini? Anakuheshimu. Na Mungu akikuheshimu, anakuheshimisha. Mungu akikuheshimisha, maana yake unapata maisha yenye thamani, unapata maisha yaliyo bora, unapata maisha ambayo utayafurahia, si maisha ambayo unayahuzunikia. Kwa hiyo kuna watu wana maisha wanayoyahuzunikia, kuna watu wana maisha wanayoyajutia. Hivi kwa nini hata zamani nilifanya hivi? Kwa nini hata zamani nilikosea hivyo mpaka sasa angalau nimejikuta hii kitu inanitesa? Kwa nini hata zamani? Yaani anaijutia huo uovu, anaijutia, na inakuwa ni majuto ya milele. Hakuna siku inafutika kwa sababu alama yake haifutiki. Unaelewa eh? Alama zake zikawa hazijafutika, hata majuto yake yani inakuwa ya lakini nakwambia, yani mtenda dhambi anavyoweza kuwa na hasa hii ya zinaa, yani anavyoweza, si rahisi kujisahaulisha, si rahisi kufika mahali akawa save ile really, yani maana akiiona ile alama inamkumbusha, alafu anaijutia kwa sababu haina thamani yoyote iliyomfanyia kwenye maisha, haina uzuri wowote iliyomfanyia kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria tu, hebu piga tu picha mtu eti kwa sababu ya kununuliwa labda bana asilimia zaidi ya asilimia vijana wengi na hasa wa kike wanaodanganywa, asilimia kubwa ni vichipsi, ni 500, ni 1000, ni 2000, yani ndio asilimia kubwa. Unanielewa ninachosema? Ndio asilimia kubwa. 10,000 basi imejitahidi 10,000 ikapoteza thamani ya heshima yako, ikapoteza hata dira ya kuaminiwa kwenye jamii, ikapoteza hata saa nyingine ikaingiza familia yenu yote kwenye aibu. Mzazi wako, baba, mama wamepata aibu, yaani ukaingiza fedheha kubwa, na tayari unajiingiza kwenye mazingira ambayo maisha yako mwenyewe yanakuwa yasiyo na usalama karibu maisha yako yote ya dunia. Nini? 10,000. 10,000 imekusaidia nini? Kula kwani 10,000 unafanyia nini? Kama sio mandazi tutalia. Eti. Na ninyi kwanza mna bahati, asilimia karibu zaidi ya 90 hawakosagi hata angalau basi ni mandazi yanapopikwa manyumbani mwao. Ungewakuta wale wa zamani hata mpaka aone mandazi ni mpaka aende hotelini. Tena kwenda hotelini yenyewe ilikuwa ni adimu. Maana unaenda hotelini unaenda kufanya nini? Sasa ilikuwa rahisi kuona. Nani hajawahi kuona mandazi ikipikwa kwao kwenu? Nani hajaona hata mandazi ikipikwa kwao? Si karibu ninyi wote kwenu mnapikwa mandazi. Eti. Sasa kwenu inapikwa mandazi. Yes, kitu ambacho ungeshangaa. Leo nani hajawahi kunywa soda kwenu? Angalau heri hata wale wa zamani, mtu anaweza akakaa miaka 3 hajawahi ona soda. Hajawahi ona wala hajawahi. Akienda kwenye sherehe anaona tu watu wakishika soda. Zamani watoto hawapewi soda. Hii hata siku hizi iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye sherehe, si mnapata? Si mnapata? Sasa nini? Kama ni chips, yani nani kwao hawapikagi chips? 90% karibu sasa hivi karibu 90% hata manyumbani leo chips zinapikwa. Na ukitaka hata ungemwambia tu mzazi leo nataka chips, yaani vimayai viwili na shilingi 500 vya kuleta viazi mviringo, yani kwani inashindikana? 90%, yani karibu asilimia yetu wote tulioko hapa hamna ambaye familia yao inaweza ikashinda. Lakini ukijiuliza, yani asilimia kubwa inayowadanganya wengi, asilimia kubwa inayowapoteza wengi ni vitu vidogo vidogo sana. Unaelewa ninachosema? Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini angalia thamani anayopoteza mtu, angalia maisha yanayojiingiza mtu. Ni vyema ukawa unaangalia, kwa sababu unajua usipojiangalia wewe leo na kuamua kuyaishi maisha ya kumpendeza Mungu, heri wale ambao hawasikii. Sinasikia hiyo. Ni wale ambao basi hawasikii haya, lakini wewe unasikia na una uwezo kujiheshimu, una uwezo kujitunza, una uwezo kujikalia katika mazingira mazuri. Niruhusu kama kuna swali.
Ruhusu maswali sasa. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi swali ya kwamba ni muda gani ambapo ni sawa kijana aoe? Ni muda gani kijana anatakiwa aoe? Au ni muda gani kijana anatakiwa ashiriki tendo la ndoa?
Muda gani kijana anapaswa aoe au muda gani msichana anapaswa, kijana wa kiume aoe au msichana aolewe? Dakika moja moja majibu. Muda gani? Dakika moja moja majibu.
Mimi nafikiri
Aziz?
wito
Asikie wito. Mtu akwenda kuhubiri. Sawa. Asikie wito. Asiposikia wito atapiga miaka 50, hamna shida, bado asikie wito. Asiposikia wito anatulia. Akasikie wito
Mimi nafikiri ni muda ambayo kijana ameshajiweza kujikimu, ili akiingia huko akikutana na majukumu, yale majukumu simletee changamoto ya kukimbia na kuwaacha tena watoto wateseke.
mpaka kijana aweze kujikimu, awe na mashekeli nyingi. Sawa. Maana kujikimu ni kuwa na shekeli, nafikiri ndio tafsiri nyepesi. Mpaka ajikimu awe na pesa. Muda gani? Sio. Tuna majibu mawili, mpaka asikie wito, mpaka aweze kuwa na pesa nyingi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huwezi ukawekea takwimu na miaka kwa sababu kuna wanayesoma ana miaka 28. Kwa hiyo kuna ambaye hasomi ana miaka 22 na ameoa, kama wa kike ameolewa. Kwa hiyo huwezi ukawekea takwimu na huwezi ukasema mpaka kiwango cha uchumi ikae vizuri, kwa sababu sasa unakuta tuseme kijana wa kiume ana miaka 35, akasema naweka mikakati ya maisha ikae sawa, na miaka 35, na huku nyuma kuanzia miaka 20 kuna wakati ambao mtu alipaswa kuweka mikakati mpaka 28. Inakuwa sasa ni kuanzia miaka 35 kwenda mbele sasa wakati ambao kujikimu kuweka kwenye mikakati. Na kuna pia ambao walioa wakati maisha sio mazuri, baada ya kuoa maisha yakawa mazuri, na kuna walioa wakati maisha ilikuwa mazuri na maisha ikaharibika. Kwa hiyo sio source kubwa unaweza ukasema hii ndio source kubwa, ni ile tu tuseme ni ile nadhani na mpango wa mtu ambao je, anachokifanya mtu kinaweza kumzuia asioe au asiolewe. Na ndio.
Wewe unasema ni muda gani kwa majibu yako sasa? Wewe unasema ni muda gani au hamna muda wote? Hata akipiga 50.
Kuna umri ukifika sio umri tena wa, ndio maana nimesema kuanzia miaka 35 sio umri tena wa kupanga maisha.
Kwa wewe unasema hivi, hebu tupe shauri wako.
Japo kuanzia tukisha tuseme kama wa kike kuanzia miaka 22 mpaka 27 kama, lakini kama yuko shuleni na malengo anapenda, inaweza ikifika, yani unaweza ukaweka hii sababu ni source.
Sawa. Yeye anasema 20 mpaka 28, lakini kutokeana na matukio yaliyopo hapo katikati. Miaka gani, kipindi gani, wakati gani? Jibu na hapa inasema mpaka apate maono, yaani apate wito. Hajapata wito, aendelee mpaka wito uje. Yeye anasema uchumi ukae tu vizuri. Uchumi ukikaa vizuri, hata kama una miaka 12 uchumi uko vizuri, wewe maadamu unaweza tu, maadamu uchumi wako kama imekubali. Yaani uchumi ikishakubali, hela zipo na maisha yapo, unaweza kuendesha majukumu, uko sawa. Yeye yule anasema angalau bila kama angalau mnakuwa na tofauti tofauti la kusoma, kufanya maono fulani, lakini vyote vile 20 basi mpaka 28. Ana zaina angesimamia kwenye elimu, nikamwambia kuna mtu mpaka miaka 40 anasoma. Kwa tukisema tu issue ya elimu, hata miaka 40 mtu bado anasomea PhD yake, anasomea labda masters zake, au bado anasoma. Na watu wengine wanasoma karibu maisha yao yote. Unajua kuna watu wanasoma maisha yao yote.
Hata japo yuko kazini, lakini bado anasoma. Anaendelea na majukumu mengine, bado anasoma. Kamkuta mtu kama Mugabe alikuwa na karibu degree sijui 10, yani ana PhD 17, kati ya PhD 7, kati ya 7 au 14, 7 sijui za kusomea na 7 sijui za kutunukiwa. Kwa sababu utafikiri huyo mtu alikuwa anakaaje. Kwa hiyo sawa. Naona pesa anaangalia vizuri. Wasaidia wasichana wananyamaza na angalau hapa wanazidiwa nguvu. Tunampata mmoja wa kusaidia saidia. Nyinyi na Lydia ndio mlikuwa mnasaidia saidia sana, nyinyi mnanyamaza. Karibu Paulo.
Mimi nasema hivi,
Isipokuwa Lydia anakula bigiji kanisani na sisi na wewe umwambie.
siko mbali sana na mtumishi wa Mungu hapa kwamba tukisema labda tuende mpaka tusome tumalize kusoma, kusoma inaweza ikachukua muda na hatuwezi tukamaliza. Lakini kingine, kama uko vizuri na Mungu, Mungu atakupa muda sahihi wa kuoa. Yaani utaweza ukafika muda na Mungu anakuambia hii ni muda wa kuoa, kwa hiyo tayari tafuta unaoa. Alafu pia kuoa ni kwamba unatafuta yule atakayekuja kukusaidia, kwa maana mke ni msaidizi. Kwa hiyo huwezi ukafanya mambo yote pasipo mke. Lakini pia Paulo alisema, alikuwa anawaambia watu kwamba mimi nawaambia kwa akili zangu muoe, lakini alisema hivi, inawezekana ukakaa, inawezekana ukaishi vizuri hata bila kuoa, lakini kwa akili zangu muoe. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anamaanisha kwamba atafute, yaani kila mtu awe na msaidizi wa maisha yake, na maana kwamba kuna sehemu huwezi ukafika bila mlinzi. Kwa hiyo ikifika hiyo sehemu mtu anatakiwa akusaidie. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kuna miaka na kuanzia miaka 22 kama mtu hana kazi yoyote, kama mtu hana mambo kitu chochote ambacho kinaweza kikamziba au kikamzuia kuoa, anaweza akaoa kwa sababu ameshakuwa mtu mzima na anaweza akajiendesha katika maisha yake. Lakini pia tukasema, hatuwezi tukasema kwamba tuweze kujikimu katika maisha. Huyu ndiye atakayekuja kukuinua uweze kutafuta. Kwa hiyo kila mtu anatafuta, tunafanikiwa wote. Amen.
Wasichana nyinyi mnasemaje? Kama mtu labda mtu atokea anayekwambia anakuwa hata kama una miaka 15 ni sawa, akitokea na mpaka atokee mtu, si ndio? Nyinyi mnasema, nyinyi mnasemaje? Jibu ati sio mpaka nanyosha tu unajibu, au sio unajibu? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naona kwa wasichana labda kama mtu akitimiza malengo yake,
Mtu akitimiza malengo yake.
kama ni kusoma anaweza kusoma, labda anaweza kujiunga na shule zingine, anaweza kuolewa.
Kama mtu akishatimiza malengo yake, sasa na wasio na malengo, maana kuna wengine hata hawana malengo. Sasa tunawaweka kwenye grupu gani? Maana kuna mwingine hana malengo thabiti.
Mimi wazo langu nasema akishafika miaka 22 na kuendelea anaweza.
Kama hana malengo anaweza akaolewa. Sawa. Bwana asifiwe. Ni kweli kwamba hatuna muda, tunaweza tukasema ni muda mwafaka, maana hatuna sheria inayoitwa sheria ya jumla inayoweza kutuambia umri huu au kipindi hiki ndio kila mtu anapaswa kutekeleza jambo fulani, lakini tuna ushauri kulingana na uzoefu wa maisha. Tuna ushauri kulingana na uzoefu wa maisha. Kidogo ni kweli kila mtu amejitahidi kujibu kwamba hata huyo aliyesema mpaka upate wito, wito maana yake sasa umeshaona kwamba sasa hiki ninakipaswa sasa kulingana na mazingira. Unajua mpaka unapata wito, vitu vingi vitakuwa vimechangia usikie huo wito. Maana hata ukisikia kabla ya wakati, inawezekana hata saa nyingine mazingira yakakufanya ukusikia, japo ulisikia, lakini mazingira yakakuzuia kwamba hujasikia. Kwa hiyo ninaweza nikakubaliana naye, lakini ni ukweli tu kwamba ni vizuri kila mtu kuwa na malengo. Unapokuwa una malengo yanaweza yakakuguide, yani yanaweza yakakuongoza, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikajitokeza kwa ajili, na shetani pia anaweza akaleta Mwili, tamaa ya mwili inaweza ikaleta, na kama inakuwa inakuharibia makusudi na ukuwa na malengo, unakuta makusudi yako. Wengine wanakuja baadaye kujuta, ningejua zamani ningesoma, na nilikuwa na fursa ya kusoma, nilikuwa na mlango wa kusoma. Na ndio sababu ile nilikuwa nazungumza, lazima uwe na vitu ambavyo ukishajiwekea malengo. Jana nilizungumza, ukishajiwekea malengo utakuwa makini kujizuia na vitu vingine ili utimize yale malengo. Nataka nisome mpaka form 4, nataka nisome mpaka form 6, nataka nisome mpaka degree moja ndio nianze maisha. Nikisema nianze maisha, kutafuta kazi kwanza, sasa ndio niwe na labda masters, niwe labda na malengo fulani. Kwa malengo ya kwako ambayo ni thabiti, utajizuia huku kwingine kote ili uyafikirie. Lakini pia nilizungumza kwenye semina hii nikasema lazima kila unapojiwekea malengo uwe umepata taarifa zilizo sahihi, uwe umepata maelezo yaliyo sahihi juu ya malengo unayoyahitaji kuyaweka. Kwa sababu mwingine anaweza akasema mpaka nipate PhD. Haujajua hata mpaka mtu awe na PhD Tanzania anaweza akawa amefika umri gani mpaka awe na PhD. Hujui. Kwa hiyo ni rahisi kuzungumza kama hujui, lakini kama unajua unakuwa unaelewa. Mpaka mtu apate PhD Tanzania, asilimia karibu zaidi ya 80 wanaanza kupata wakiwa na umri gani? Si hata kama basi hamjafanya tathmini.
Umeshakuwa mzee.
Umeshakuwa mzee. Umeshakuwa mzee. Asilimia kubwa kubwa unaanzia kwenye miaka 40 na kuendelea karibu. Karibu asilimia kubwa. Asilimia kubwa, nazungumza asilimia kubwa. Inawezekana hata mtu akapata chini ya hapo, lakini nazungumza asilimia kubwa ya watu. Kwa nini? Sema hapana. Ngapi? Sijasikia. Nyinyi mnaongea kwa kwenye meno. Anasemaje? Bora usisome. Haya, hizi watu wana PhD. Watu wanasoma PhD. Kwani nafikiri, ngoja nikwambie tu. Kwanza kwa kanuni za haraka haraka, mpaka mtu awe na degree Tanzania. Degree ni miaka ngapi? Hata kama ameenda vizuri. 20. 20. Yaani ninyi wachache mliowaishwa shule. Ni wale wachache waliowaishwa shule. Na hata sijajua kama 20 inatosha. Ngoja nipige hesabu kwa sababu miongoni mwa watu waliowaisha, sidhani mimi niliwaisha mtoto wangu shule, sidhani kama kuna aliyewahi zaidi sana kumliko. Sasa hivi vile tayari sasa hivi ana 20 na bado ana degree.
Sasa Yesu amesoma kichwa kwa ngapi?
Hamna mfumo wote wa kutokusoma sasa hivi, hata kama umewaishwa wa kutokusoma chekechea miaka 3. Na ule mfumo wa zamani wa kutokusoma chekechea, mtu anaanza shule akiwa na miaka 7 8. Sawa, ulikuwa unapima namna hiyo. Kama huwezi kushika hapa, uendi la kwanza. Kwa hiyo hata kama na sasa hivi sana sana miaka 3 ndio mtu anapelekwa chekechea, wale wanaoishi. Sasa wanaoisha kwenye miaka 3. Sawa, yuko mbele lakini asilimia kubwa ni miaka 3. Kwa hiyo angalau kusoma miwili mitatu hapo karibu miaka 5 sana ndio unaanza la kwanza kwa asilimia kubwa. Yaani hao wanaoishwa, nazungumza wanaoishwa. Kwa hiyo vile vile kwa haraka haraka asilimia kubwa wanamaliza degree wakiwa na miaka 22, 23, asilimia kubwa ya wengi.
23, 23 kwanza kwa standard ya.
Asilimia kubwa ya wengi kwa standard ya miaka 23. Na huyo mtu jua hajakatiza katiza hapa katikati 23. Alafu kwa asilimia kubwa ukimaliza degree unahitajika ufanye kazi kwanza kabla ya kwenda masters. Wengi wanataka wafanye kazi angalau asilimia kubwa, si ndio? Kwa hiyo ondoa hata kama miaka 2 ya kwenda kufanya kazi, tayari ana 25. Miaka 2 tu ya kwenda kufanya kazi, anaenda masters mwaka mmoja na nusu. Sawa, tayari miaka 7 ipo imeshakata. Kwa hiyo tayari yani miaka karibu 27 ameshaelekea huko masters. Huyo ni mtu bado hajachelewa kusoma huyo. Yaani tunamzungumza mtu ambaye yaani kusoma kwake hujapata crack. Na asilimia kubwa ya karibu ya wengi inapata crack.
27. Unaenda kusoma nini mnaita hiyo? Yaani hiyo dokta miaka ngapi? Sawa, tunapiga tu alafu tunatafuta tuseme 5. Si ndio? Na sasa anapomaliza masters anatakiwa tena arudi kazini. Yaani anapomaliza masters anatakiwa tena arudi kazini. Tena huyu ni mtu aliyeajiriwa na serikali. Ndio tunamzungumzia kwa sababu anayejiajiri mpaka utafute hela, unajua kila kiwango hela yake ni kubwa. Yaani kila unavyoenda mbele kiwango chake cha hela ni kubwa na inatakiwa. Kwa hiyo labda akienda kazini tena afanye miaka 3. Yaani na huyu tunayemzungumza sio wale wa kubangaiza, ni wale ambao kidogo njia zao zimenyoka, ndio tunawazungumza. Tayari alikuwa na 27 tukampa 3 ya kwenda kufanya kazi, ana 30. Alafu tena tunasema anaenda miaka 5 kusoma hiyo. 35. Na huyu ujue tumemzungumza mtu aliyekwenda, yani njia zake zimenyoka, elimu yake imenyoka, ameanza kwa muda mwafaka, ametembea, yani hajapata, yani ile tu kanuni zimekuwepo hapo katikati 35. Kwa hiyo tukisema 40 tuko sawa. Maana sio wengi wanaokwenda na njia hiyo tuliyozungumza, sio wengi. Sasa well, ninachomaanisha hapa, watu wengi hata sasa hivi ukienda kukuta wengi na watu kama mnaendaga mie mavyuoni, wale wanaoangalia mavyuoni, wengi wanaopewa PhD utawakuta wengi ni wazee wazee. Si, yani asilimia kubwa ni kuanzia kwenye miaka 40 ndio wengi. Ukimkuta kijana wa miaka 35 leo tunaozungumza wa kupewa PhD ni wachache sana. Inawezekana ikawa ni adimu sana. Wengi ni miaka 45, 50 hapo ndio inakuwa wengi. Sasa maana yake tunachozungumza, sasa tuzungumze sisi kumaliza elimu. Sisi tunachozungumza kwamba mtu kwanza utengeneze ile hali tunayoita utu uzima. Lakini kwa watu ambao wanakuwa wana malengo, ushauri mkubwa, ushauri sasa nazungumza hasa ushauri kidogo kwa mtu ambaye anataka kusoma. Mtu anayetaka kufanya nini? Mtu anayetaka kufanya nini? Angalau uolewe baada ya kuwa na kadigrii kamoja. Nasema uolewe angalau ukiwa na kadigrii kamoja, angalau anzia hapo. Kwa mtu ambaye ana stick na elimu, yani ameamua kwamba nisome. Angalau sasa kuolewa ukiwa ndani, yani ukiwa kwenye degree hapo sasa, ukiwa na degree kidogo tunaweza kwamba angalau uko unaweza kuingia kwenye orodha ya watu waliosoma. Hivi form 6 leo wanaweza kuwa wamesoma kwa ulimwengu wa leo. Wanaweza kuwa ndani ya wasomi. Simkodolea macho nijibu. Wanahesabiwa ndani ya wasomi kwa ulimwengu wa sasa? Hawahesabiwi ndani ya wasomi. Kwanza kwa sheria ya Tanzania leo kila mtu anatakiwa afike form 4. Si unajua zamani ilikuwa afike darasa la 7. Ilikuwa ni yani ni kanuni ya nchi kila mtu afike la 7. Leo ni kanuni ya nchi kila mtu afike form 4. Ndio sababu hata ile mitihani unayoiona darasa la 7 bwana nafikiri siku hizi inachuja. Nauliza ati la 7 siku hizi inachuja? Simjibu hata. Inachuja nani? Si karibu wengi wanaenda tu kama rungu. La 7 karibu wote wanaenda. Wakiachwa ni wachache sana. Sawa eh? Wakiachwa la 7 si wachache sana. Zamani hata anafaulu shuleni mtoto mmoja na inapigiwa makofi. Inasifiwa kwenye wilaya ikimfaulisha mtoto huyu mmoja. Lakini hata leo ikifaulisha 40 hala haina maana, inaonekana tu ni kawaida. Maana yake na leo imeshavuka tayari. Tanzania inasema elimu ya kawaida, yani ile normal education ni form 4. Imeshaitwa ni normal education. Kwa hiyo sababu nakwambia hata leo form 6 si kwamba inaonekana ni kitu kikubwa. Angalau basi anzia basi degree. Sasa kwa wale ambao wameamua elimu, lakini kama basi umeamua elimu, well basi utakapoanza kwamba husomi na zaidi ya miaka 18 na usomi, unaanza kujishughulisha na maisha. Nikisema kujishughulisha na maisha, maana yake umeingia kwenye utafutaji mali, umeingia kwenye mfumo wa kijamii, ambaye hata ukirudi ungekuwa ni kijana wa kiume, ukirudi tu unapanda mboga, watu wanakulipisha mchango wa kijiji. Unajua watu wa Ushaanza kulipishwa mchango wa kijiji, mchango wa jamii, maana yake umeonekana mwanajamii sasa. Sasa angalau hapo ukiwaza, kwa sababu hujaingia kwenye mfumo wa utafutaji, na hapo sasa ndio ile sasa inaingia ya kina Musa alisema, ukajikuta umeingia kwenye utafutaji na utafutaji wako umeshajistable, umesha angalau pata mwelekeo. Sasa hapo unaweza ukapata huo sasa anasema unapata sasa wito, kwa sababu umeshaingia kwenye utafutaji na kidogo utafutaji wako umeshapata dira na unaingia. Lakini hata kama isipopata dira, ni kweli kulikuwa na mmoja amezungumza akasema hata isipopata dira kuna mazingira ambayo yanakuambia sasa hata japo haijapata dira, lakini unatakiwa tu uoe au unatakiwa tu uolewe. Na kwa asilimia 70, si nyingi, lakini 70 au kama sio 50 kwa wanawake, sio kwa asilimia kubwa tunasema wapate uwezo. Pamoja ndio sababu nikasema kwa asilimia kama 50 sio lazima wapate wao hilo la kiuwezo. Lakini hata uwezo ikiwa imekataa na umri umeenda, ndio tunasema kuanzia kwenye miaka 25 mpaka 30, kijana wa kiume 25 mpaka 30, hata kama sasa uwezo haijajistable, lakini huko kwenye jamii bado inawezekana tu unatakiwa uoe, kwa sababu inawezekana baada ya kuoa bado aidha yule akawa baraka, yule akawa sababu. Inawezekana unakuwa na matumizi mabaya ya hela, unakuwa na matumizi mabaya ya kimfumo. Kwa hiyo si ajabu ukimpata mtu ndani ya 25 mpaka 30, sasa vyovyote vile iwe imejistable iwe haijajistable, bado kwa kijana wa kiume anatakiwa aoe. Unanipata sasa hivi? Yaani akioa kwenye mazingira yale, kwenye umri ule, hata kama uchumi wake hauko vizuri sana au hajajikaa vizuri kwenye kiwango, lakini tayari ule umri unamwambia unahitaji njia mbadala, unahitaji kanuni mbadala. Hiyo sasa zungumza inahitaji kanuni mbadala. Si ajabu baada ya hapo kuna mistake ulikuwa unazifanya, si ajabu ukampata mke akakusaidia mambo ambayo ulishindwa kuyastable na akakusaidia mkajistable, maisha yakaenda. Unanielewa sasa hivi? Unanielewa? Kwa hiyo nimesema basi kwa wale ambao watakuwa hawajastick kwenye kusoma, pindi tu utakapoamua kuwa mwanajamii, utakapokuwa umefikia ukasema sasa naingia kwenye utafutaji wa maisha, utafutaji mali, wewe kutokea hapo ambapo sasa kanuni kuanzia miaka 20 ndio unajikuta kwamba angalau basi kama amemaliza form 4 nini na nini, amesoma sasa kwa kitu fulani, angalau mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunafikia hapa, na niseme tu jambo moja, napokuwa mashuleni, napokuwa kwenye majukumu, jambo lililo kubwa nalopaswa kuondoka nalo, Yesu priority ya kwanza. Nikitaka thamani nzuri ya maisha, nimfanye Kristo kuwa wa heshima maishani mwangu, kuwa mwenye sifa maishani mwangu. Hajawahi kumwaibisha mtu. Mimi ninasimama mbele yenu, ninajua niliishi maisha ya ujana, sababu sio naadithiwa, sio naambiwa, kama zina changamoto nazijua, na niliishi nikiwa nimeokoka, niliishi nikiwa nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naelewa na najua thamani ya kumkubali Yesu katika usahihi, kumkubali Yesu katika uhalisia. Najua ina nguvu kiasi gani, ina uwezo kiasi gani ya kukusaidia, kwa sababu kama ilinisaidia, kwa nini wewe isikusaidie? Kama ilinishika mimi na akanifanikisha kupita salama, kwa nini wewe asikushike? Atakushika kwa sababu yeye hana ubaguzi. Cha msingi tu maanisha kumpenda Yesu. Fanye Yesu kipaumbele katika changamoto zote, katika hali zote, katika uzuri wote, yeye atakusaidia. Hilo ndilo neno kubwa nalopenda kukuachia. Uwe shuleni, uwe mazingira ya wazi, uwe mazingira ya sirini, uwe mazingira watu wanajua, uwe mazingira watu hawajui, mpe Yesu nafasi moyoni mwako na maishani mwako, yeye atakutukuza. Tuombe. Baba mwaminifu, Mungu wa haki na Mungu wa milele, katika jina la Yesu, sifa zote, utukufu wote, heshima zote, shukurani zote zina wewe uliye juu. Asante kwa sababu ya kila kijana, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye amekuwepo mahali hapa. Nalibariki na kulitukuza jina lako. Tumepata nafasi hii ya kuongea pamoja na kubariki na kutukuza. Simama pamoja nao, Mungu wetu wategemeze, wasaidie. Najua dunia, Mungu wetu, imeharibika na dunia imechafuka, Lakini walio wako watatunzwa na wewe, waliokutegemea watafunikwa na wewe, na hatima zao na baraka zao na nyota zao, Mungu wetu, na maisha yao yatakuwa tunu kwako, na yatakuwa tunu kwa taifa, na yatakuwa tunu kwa jamii, yatakuwa faida, yatakuwa fahari, yatakuwa sifa kwa ajili ya jina lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na wakabidhisha katika mikono salama, na waweke katika enzi ya mbinguni. Mungu wetu auone uzuri wako, wautukuze jina lako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu wetu anapoenda kuondoka mahali hapa, najua baada ya siku ya kesho wengi watarudi mashuleni, wengi watarudi vyuoni. Mungu wetu wa mbingu na nchi, hata huko vyuoni wanapokuwa, Mungu wetu usiwasahau, Mungu wetu usiwapungukie. Wape neema ya wokovu, wape neema ya kukuheshimu, wape neema ya kukupenda, wape neema ya kulindwa na nguvu zako na Roho wako. Mungu wetu waepushe na udanganyifu wote wa dhambi na udanganyifu wote wa adui. Mungu wetu walinde, wazingire. Mungu wetu wawe vichwa, wawe juu, wala wasiwe chini, sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu. Simama pamoja nao. Mungu wetu wafunike, walinde katika jina la Yesu, na waweke katika mikono salama, na waweke katika mikono ya neema. Mungu wetu simame nao, wapiganie, watetee, washindie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jehova, ninaomba na kuamini, amen.